Namuona Idriss Kitaa kutoka Mashamshamu kule, naye yupo humu ndani. Wanaokuja wote tumezingatia watu ambao wamefunga ndoa, wameoa, wameolewa, kwa sababu wakiamua kuyatoa maneno, sogea hivi Babu Idi, wakiamua kuyatoa maneno basi unatoa maneno ambayo yenye umakini na uhalisia kabisa. Babu Idi, vipi?
Safi, salama kabisa.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi kwenye ndoa una miaka mingapi sasa hivi?
Kwenye ndoa mimi ni mkongwe, yani tukisema kwamba watu waje katika wale watu ambao wanatoa inspirational speakers, mimi ni mmoja wao kwa sababu na miaka 5 kwenye ndoa sasa hivi.
Hivi kwenye ndoa ulilazimishwa kuoa mwenyewe?
Amna, nilioa mwenyewe tu kwa matakwa yangu mwenyewe nikaoa, tukatokea tu tumependana, basi inshallah Mwenyezi Mungu ametujalia heri, kila la heri katika hivyo ndo maisha yanasonga hivyo ya ndoa.
Hivi saba yako uliikalia wapi wewe kipindi cha ndoa?
Saba yangu mimi nakumbuka kwanza nisikuwa na hela kwanza kwenye saba ya kwanza ile. Kwa hiyo saba ya kwanza nikatumia hela ya michango watu ambao walinichangia. Umeshanifahamu vizuri. Tukaenda Magoloto, tukakaa zetu, lakini mwisho wa siku baada ya siku kama 9, siku 10 tukaenda zetu Zanzibar, basi mambo yakawa vizuri kabisa.
Watu walivyokuona sasa hivi wanasema kidogo hapa tutapata kitu chokuwa tunakitaka. Mlikuwa mnasikika juzi kwenye kipindi, sijui mume wa Paula katoka nchi gani, sijui nani. Hebu tuambie kwa ulivyopata hizo za ndani kabisa. Mume wa Paula ni kutoka nchi gani? Anafanya kazi gani?
E bana, kutokana na taarifa ambazo nimepewa na kutokana ambacho mimi nimelishwa kwenye akili yangu na Juma Lokole Mbea nambari 1, nimeambiwa kwamba mume wa Paula ni Mnigeria. Umeshanifahamu vizuri, na connection ya mume wa Paula mpaka Paula kumpata mume ni kutoka kwa mama yake, kwa sababu mama yake ana danga la Kisenegali. Umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo West Africa zikakutana, Paula akapewa Mnigeria, lakini huyo ni rubani, pilot wa ndege ambaye anafanya shughuli zake Dubai. Na mimi nimesubiria hapa kumuona Bwana Ali. Nimesubiria kumuona Bwana Ali pilot, rubani wa ndege, lakini sio ndege hizo kubwa tutishane, yani unajua ni ndege zile tu shata shata zile za Dubai nini na nini hivyo.
Basi sawa, kwa unavyoona jamani, Paula atadumu kwenye ndoa, maana wanasema bado mdogo.
Atadumu. Paula ameshakuwa mtu mzima, na kutokana na mambo ambayo kwenye mahusiano ambayo ameyapitia mpaka sasa hivi na mengi ambayo anayaona, kwa sababu unajua tunasema kwanza mtu anafunzwa na mamae, anaangalia jinsi ambavyo mama zake, dada zake wamekaa. Paula ameweza kumanage biashara zake vizuri kabisa, ameweza kukaa kwenye biashara vizuri. Kwa hiyo mimi namtumainia kila laheri kwenye ndoa yake, kwa sababu tayari ameshakomaa nafikiri.
Tumeanza ndoa leo chai, lakini tunaenda honeymoon baada ya Ramadhani, unaambiwa inakuja reception kubwa Mlimani City.
Komaa.
Hebu tuahidi nyinyi Mashamshamu, mchango wenu kama shilingi ngapi?
Mashamshamu tukiwakilisha meza nzima, ukimweka Juma Lokole, ukimweka pia Dida Shaibu, ukiniweka mimi kama Babu Idi, sisi tunaahidi kama Mashamshamu kutoka Wasafi FM 88.9 Dar es Salaam, tuna shilingi milioni 5 hivyo mezani kwa ajili. Tunanunua meza milioni 5. No doubt. Sio shida zetu.
Basi
Tunanunua milioni 5 kupitia Bonatv. Wakae kabisa wajue kwamba Mashamsham tunachukua meza ya shilingi milioni 5.
sawa, basi mimi nisikuchoshe, tuende ndani tukasubirie kunywa chai Babu Idi.
Haya, chai sasa hivi.
Sasa hivi hatuchelewi.
Haya, inshallah. Haya, inshallah.